Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa kanisa la KKKT, hasa tukilenga mkuu wa kanisa la KKKT rafiki yangu na ndugu yetu Daktari Alex Malasusa, lakini tukijumlisha pamoja na uongozi wa TEC Tanzania, lakini pia tukijumlisha na Watanzania kwa ujumla, Mheshimiwa Rais wetu na uongozi wote, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Shehe Daktari Musa Salum, na uongozi wote wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kutoa pole za kweli kwako Baba Askofu, rafiki yangu na ndugu yetu Daktari Alex Malasusa, lakini pia kwa wale wa Diocese ya Mwanga kwa kupotelewa au kwa kuondokwa na ndugu zetu, marafiki zetu, watumishi wa Mungu wenzetu, Baba Askofu Chediel Sendoro wa KKKT, lakini pia Padri Nicolaus Ngowi wa TEC. Naomba niseme hayo yametumiza sisi wote katika mioyo yetu. Maneno ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani ya faraja kwa familia, ya faraja kwa uongozi wa KKKT, ya faraja kwa uongozi wa TEC. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 119 mstari wa 129, maamuzi yako ni ya ajabu, kwa hiyo nayashika kwa moyo wote. Naomba tuchukue hilo kama ni maamuzi ya Mungu mwenyewe. Wakati mwingine tunaweza tukafikiri ingekuwa hivi, ingekuwa hivi isingetokea, ingekuwa hivi isingetokea. Lakini neno la Mungu linasema maamuzi ya Mungu ni ya ajabu, tunapaswa kuyapokea. Ndugu zangu, hapa duniani kuna mambo ambayo tunayajua na kuna mambo ambayo hatuyajui. Yako mambo mengine ambayo yanakuwa ni fumbo la Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana Biblia inasema hivi katika Kumbukumbu la Torati, mambo yaliyo wazi ni ya kwetu sisi na watoto wetu na wajukuu zetu, lakini yale ya sirini ni ya Mungu mwenyewe. Kifo kama hicho hatuhitaji kukitafakari sana au kukifafanua sana, lakini tunahitaji kumpa Mungu asante kwa yote ambaye yanatokea. Kwa sababu hiyo hatuna wa kumlaumu, hatuna wa kumsema. Kuna vifo vingine vinatokea, watu tunapata wa kuwasema, lakini kuna vifo vingine vinatokea, tunaishiwa maneno. Naomba kutoa pole, naomba kutoa pole, na tukiri wote kazi ya Mungu haina makosa. Asanteni sana.